Kipindi cha kiangazi kinaanzia mwezi Agosti mpaka mwezi Novemba kila mwaka, ambapo kipindi hiki matumizi ya maji yanaongezeka na hivyo kujitokeza kwa upungufu wa maji maeneo mengi kutokana na maji yanayozalishwa kutokidhi mahitaji ya maji kwa wakazi wote wa jiji la Tanga. Upungufu huu unatokana na ukomo wa uzalishaji wa maji pale mtamboni. Mtambo wetu wa kusafisha na kutibu maji una uwezo wa kusafisha, kutibu na kusambaza maji yenye wastani wa mita za ujazo 30,000 kwa siku, ikiwa mahitaji halisi ya maji kwa wakazi wa jiji la Tanga ni mita za ujazo 37,100 kwa siku. Kufuatia changamoto hii, tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kwa jitihada kubwa za Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mbunge wetu wa Tanga. Tunashukuru ufuatiliaji wa karibu na umakini wa waziri wetu wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge. Kwa jitihada zao, serikali imewezesha kutoa shilingi bilioni 9.18 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji unaolenga kuongeza uzalishaji maji kutoka mita za ujazo 30,000 kwa sasa kufikia mita za ujazo 45,000 kwa siku. Utekelezaji wa mradi unaendelea. Kwa sasa Tanga UWASA inalazimika kufanya mgao rasmi wa maji ili kiasi kilichopo na kinachozalishwa kiweze kusambazwa na kupatikana kwa watu wote waliopo jijini Tanga. Mgao huu unazingatia uwepo wa maeneo mengi yenye ofisi za umma, vituo vya afya, lakini pia pamoja na taasisi za elimu ambapo muda mwingi wa mchana huduma ya maji inabidi iwepo. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, mgao wa maji tunatarajia kuanza siku ya Jumamosi ya tarehe 9 Oktoba 2021 na hali hii itaendelea hadi hapo mvua zitakapoanza kunyesha.